Saba, lakini zinazotawala kiwanjani ni hizo.
Wa mpira.
Yeah.
Hakuwezi ukacheza mpira sehemu ambayo hakuna uwanja. Kwa hiyo uwanja upo, mwamuzi yupo na waamuzi wasaidizi wapo, na sheria namba 2 mpira nao unatumika. Kwa hiyo sheria zote zinatumika, ingawa baadhi ya sheria mapigo labda direct free kick na indirect free kicks yanaweza asitokee, lakini sheria zile za msingi kwa maana ya kwanza na zile nyingine lazima zitumike.
Na Mwisha Baro akitengeneza vizuri kabisa. Mpira umekwisha anza ya kipindi cha pili, ambapo kwa vyovyote vile ya Tanzania wanahitaji sasa kuhakikisha wanalinda mabao mawili hayo aliyoyapata na pengine hata kuongeza mabao mengi zaidi.
Kusimenti, wanasema kusimenti ushindi ni kuongeza mabao ili kuwakatisha tamaa, kwa sababu hapa sasa hivi Malawi wataingia kwa ajili ya kushambulia ili wapate goli moja litakalowapa nguvu. Sasa ikiwa kuongeza na goli la tatu litawamaliza kiasi ambacho watapoteza hata ile determination ambayo walikuwa wameingia nayo kutoka vyumba vya kubadilishia nguo.
Haya, nacheza mpira unatolewa nje kwa goal kick.
Shomari Kapombe ni fullback, umeona amekwenda kukaba kwenye eneo la touchline, I mean la goal line la timu pinzani. Sasa hii ni tabia walizonazo wale overlapping defenders.
Naam. Tibiwa kwa kichwa mpira na Haji Mwinyi Ngwali, mpira unakwenda nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania. Stanley Sanudi peleka na mpira mbele kabisa huku, najibiwa kwa kichwa na Himid Mao. Himid Mao kataa hapa, unacheza mpira unatolewa nje, unarushwa haraka haraka. Gerard.
Gerald Phiri anaonekana kwenye matukio mengi na nafikiri anacheza free role. Yani yeye hajapewa role ya kuwa awe sehemu fulani wakati wa kumaki, na ndio sababu anaonekana kila sehemu. Ni ndo kama wanamtumia kama kiungo mchezeshaji, wakati sisi role hiyo namuona mara nyingi yuko free Mrisho Alfani Ngassa.
Haya, Nadir Haroub, mpira moja mrefu mbele huku. Thomas.
Bulldozer huyo ndo hasa bulldozer.
Naam, Thomas Ulimwengu, mpira unatolewa, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi.
Defender ukipewa kazi ya kumkaba Thomas Ulimwengu lazima ulale na Panadol usiku, kwa sababu kazi yake ana shughuli nyingi sana.
Naam,
Ni mtu ambaye work rate yake ni kubwa sana, kwa maana ya kukimbia wakati ana mpira, lakini hata kukimbia wakati hana mpira, kitu ambacho wachezaji wengi kinawashinda.
Haji Mwinyi Ngwali narejesha mpira sasa, Nadir Haroub, Ali Mustafa Mtinge,
Wa Malawi wanafanya pressing. Ukiwaangalia sasa hivi wako wengi zaidi kwenye nusu ya Yanga kuliko kwenye nusu yao. Unaona kuna wachezaji 1 2 3 4, wachezaji 6 wote wamekuja kuwazuia madefender wa Yanga wasianze mpira, kitu ambacho kinaashiria mwalimu wake sasa
unarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Malawi, lango la timu ya Tanzania.
lango la timu ya Tanzania.
Naam.
Sore, ulimi wanasema hauna mfupa, kwa sababu nimemwona Nadir Haroub Ali Cannavaro na Yondani.
Ya. Haya,
Kwa hiyo unaona muda mwingi yani namba kubwa ya wachezaji wa Malawi wapo kwenye nusu ya pili ya defense ya Taifa Stars kuliko walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hii inaashiria mwalimu kawaambia waje kutafuta goli, waje kushambulia.
naona Taifa Stars wameanza na mchezo ule wa kuotea sana, kuweka mtego wa kuotea, jambo ambalo pia ni hatari kama tulivyozungumza kipindi cha kwanza,
Hakuna mwalimu anayekuwa comfortable kwa wachezaji wake kucheza offside trick, kwa sababu ni mchezo ambao inahitaji, ni trick ambayo inahitaji wote kuwa na mtazamo mmoja kwa wakati huo. Yaani wewe uwe sawasawa na wenzako wanne ambao umesimama na wote mmeamua uamuzi mmoja kwamba wote hatuendi, kwa sababu ikitokea mmoja akienda tu anavunja mtego ule wa offside na baadaye mnaweza mkajikuta mmefungwa goli.
na mnaanza kulaumiana, kila mtu anamtafuta mwenzie ubaya. Himid Mao Mkame ametoa mpira ule, unarushwa mpira haraka haraka na Gerard ambaye anahaha uwanja mzima, Ya Gerard Pil kuja vizuri kabisa, mpira mbele huko tayari Kevin Patrick Yondan amekwisha fika, toa mpira ule utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania. Anakwenda kurusha Mibare Gabea, yule ni Yamkani Fadia, mchezaji pekee mwenye nywele ndefu kiwanjani. John Banda, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania.
Yamkani Fadia yeye anacheza timu zamani ilikuwa inaitwa Bata Bullets, siku hizi inaitwa Big Bullets. Kuna wakati iliitwa Bata Bullets, alafu kipindi cha Bakili Muluzi alipokuwa rais kule Malawi ikaitwa jina la Bakili Bullets. Siku hizi inaitwa Big Bullets. Sasa Yamkani Fadia anacheza timu ya Bakili Bullets, ya Big Bullets.
Naam, amekuja na mtindo wa kipekee wa nywele ndefu afro ya peleka, anacheza mpira huku kwenda mpira ule nje la kwa goal kick.
Afro ni faulu mbaya, ni mbaya kwa sababu mpira wa kudunda, hakuna mpira inasumbua magolikipa kama mipira ya kudunda.
Mipira mingine ukiangalia,
Angalia alipopigwa, alafu ukadunda kwanza. Sasa ukidunda huwa unatendi kuongeza speed, una accelerate. Kwa hiyo timing ya goalkeeper huwa mara nyingi sana ni wachache sana goalkeeper ambao huwa wanaweza kuiwahi mipira namna hiyo. Kwa hiyo kama ungekwenda langoni ulikuwa ni mpira wa hatari sana, mpira wa kudunda. Speed huwa inaongezeka pale unapodunda mpira chini.
haya chezwa mpira huku vizuri kabisa, unakwenda juu. Kevin Yondan anadhibitiwa, refa anasema twende. Tabu ya wishi habaro, hivi ndo vitu huwa anaviachia na ambavyo vinakuaga
Katika mpira wanasema huwezi kukwepa migongano, kugongana bega kwa bega, yani huwezi kukwepa.
ya
Ni ndio sababu lazima uwe, yani nguvu ni moja kati ya kigezo cha kuwa mchezaji bora, kwa sababu bila kugongana, ingawa wapo wachezaji exceptional, watu kama kina Lionel Messi anaweza akamaliza dakika 120 hajagongana bega na mtu, lakini katika hali ya kawaida kugongana hasa bega kwa bega katika mchezo wa mpira wa miguu ni kitu ambacho sometimes hakiepeki. Sasa wako waamuzi ambao huwa wanaacha migongano midogo midogo kama hiyo, inategemea pia na nani alikuwa anamiliki mpira wakati huo.
narushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Tanzania ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Tanzania wako mbele kwa mabao mawili na Malawi hawajapata kitu. Mchezo wa awali wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 kule nchini Urusi, ambapo
Kutakuwa na baridi kipindi cha mwezi wa 6 Urusi huwa kunakuwa na baridi kali ambayo waga kuna wakati inaweza ikafika -1 au -2.
naam,
Sasa hata World Cup ya mwaka 2018 watu Mungu atakaojalia wajiandae kukutana na hali hiyo kama hali ambayo watakutana nayo watu World Cup ya Qatar ambayo itafanyika kipindi cha majira ya joto
na kutakuwa na joto kali. Haya, kwa chini Himid Mao Mkami alipata dhoruba kidogo. Nadir Halub Himidi peleka mpira haraka haraka, Brisho naambia tayari mpira ulikwisha toka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania. Haya, kama kawaida Yamkani Fadia, mtu ambaye ukimuona mara kwa mara lazima utarejesha fikra zako nyuma miaka ya 70 70 hivi.
miaka ya 70 ambapo ilikuwa fashion kuweka afro, alafu ikaja fashion nyingine ya pushback kama unaikumbuka, ilikuwa ni ya kunyoa mnyoo fulani ambao nywele nyingi zinabakia nyingi kisogoni, pushback
Ya. Naam. Naam. Kwa hiyo
kabla ya kuingia kwenye mapanki, na siku hizi ni kiduku.
ya siku hizi kidogo na mambo yanabadilika badilika kulingana na mitindo ya nywele, lakini zamani pia wakicheza mpira star star sana lazima atakuwa anafunga bandage kwenye goti hivi ama ananyoa upara. Huyo ndo mtu ambaye kidogo anategemewa katika timu.
Lakini bado jezi namba 10 inabakia kuendelea kuheshimiwa katika timu yote. Ukiona mtu kavaa jezi namba 10 bado unatakiwa umwangalie kwa macho mawili, tangia wakati wa Pele, wakati wa Maradona,
Na hata hivi sasa naam
hata zama hizi ukiona mtu kavaa jezi namba 10 unamwangalia mara mbili mbili.
anakuwa anajua hiyo. Nadir Halub Ali nahodha Mlinzi wa kati ya timu ya taifa ya Tanzania. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. John Banda. John Banda anakwenda kupiga kona. Nyanyua mpira vizuri kabisa kule juu, anakwenda Ali Mtinge anaudhibiti mpira ule. Ali Mustafa Mtinge jaribu kucheza mpira.
Wa Malawi wanacheza open football, yani wameamua kushambulia, hawachezi kama walivyoanza kipindi cha kwanza. Sasa wanatafuta goli. Kwa hiyo wanasema unatakiwa kuwa strategic, yani unatakiwa kuwa na mpango wa kuweza kutumia nafasi hiyo, kwa sababu idadi ya walinzi ina maana inapungua kwa sababu wao wanakuja kushambulia, na kwa sababu tunao watu ambao wana mbio na wanaweza kumiliki mpira, tunaweza tukatumia nafasi hiyo kuongeza goli.
Peleka mpira vizuri, lakini anagonga kule, anakwenda nje. Goal kick.
Amepiga kichwa cha kuinua Mrisho Khalfan Ngassa. Cross iliyopigwa ni cross nzuri kwa sababu imepigwa kwa kasi, lakini anatakiwa ainamishe kichwa chini ili ule mpira uweze kulenga golini. Hilo ni bulldozer, sio kitu cha ajabu kwa sababu mpira ni mchezo wa nguvu, na huyo defender amekwenda amekutana na bulldozer, akabakia chini. Sasa Mrisho Khalfan Ngassa alikuwa hajajiandaa kupiga kichwa.
Limbikeni Mzava.
Kama angekuwa Thomas Ulimwengu mpira huu wa kichwa, nafikiri pengine tungekuwa tunahesabu vitu vingine sasa hizi.
Na sina shaka hapa kuna mchezaji anapatiwa maelekezo ya mwisho mwisho kabisa. Naona muda umefika. Kocha wa timu ya taifa Malawi na benchi zima lile la ufundi.
Ernest Mtawali ni miongoni mwa wachezaji wa zamani wa Malawi wenye uzoefu mkubwa wa kucheza timu nyingi. Unajua amecheza sana ligi ya South Africa, alicheza Bloemfontein Celtics, alicheza Mamelodi Sundowns, amecheza Orlando Pirates, alicheza Ajax Cape Town, lakini pia amewahi kucheza ligi ya Ufaransa, Toulouse.
Yeah.
Alikuwa ligi. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao walicheza Saudi Arabia, ni miongoni mwa wachezaji wa zamani wa Malawi ambao wana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi kubwa kubwa, ligi ya South Africa, ligi ya Ufaransa, na mpira akaenda kustaafu Saudi Arabia.
Naam, sina shaka hivi sasa ameona fursa inatosha, na kwa muda ambao yale yaliyojitokeza mashabiki hao, sina shaka mbwembwe hizo.
Ni mbwembwe za ushangiliaji hizo ambazo huwa ni zinaamsha amsha wachezaji uwanjani, hasa wanapokuwa wanaona kuna watu wanawaunga mkono.
Na haya ili kupita sasa, bwana anapeleka mpira unakatika na unakwenda nje, na ni goal kick.
Amepiga cross ya kizembe. Cross wao wapigi kwa kuchop, maana ule wanasema ameuchop, bana chop ilikuwa ni mipira ya zamani. Siku hizi cross wanasema wanaita Waingereza wanasema una curve, yani unaikata lakini kwa nguvu ili umrahisishie mfungaji, hata kama mpira akiweka tu mguu mpira ugonge uingie nyavuni.
Naam, mpira unapigwa na Simplex Ntala, peleka mpira vizuri kabisa mbele huku juu kabisa, Samatta Farid kataa hapa, anacheza mpira Stanley Sanudi, Gerard narusha mpira kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Malawi wanafanya mabadiliko Gabadinho Mhango anaingia.
Gabadinho Mhango huyu naye ni mchezaji wa kulipwa. Huyu anacheza ligi ya Afrika Kusini, anacheza timu ya Bloemfontein Celtics. Timu ambayo inashiriki Absa League, ligi ya Premier League kule nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji wa kulipwa waliopo katika kikosi hiki cha The Flames, timu ya taifa ya Malawi.
Naam, Gabadinho,
Gabadinho Mhango.
jina linafanana na majina ya Brazil hivi.
Gabadinho.
Naam. Haya, cheza Limbikani Mzava, Limbikani Mzava, peleka mpira vizuri kabisa juu huku, kibiwa mpira ule na Saidi Hamisi Ndemla. Ndemla. Haya, haraka haraka, Haji Mwinyi Ngwali geuka, anacheza mpira Saidi Hamisi Ndemla, peleka mpira vizuri kabisa. Kapombe, Kapombe, Shomari Kapombe, kataa hapo, anacheza mpira.
Shomari Kapombe ni miongoni mwa mafullback ambao kwa kweli wamekuwa na msaada mkubwa sana, sio kwenye timu tu hii ya taifa bali hata kwenye timu yake ya Azam, ambako yeye amekuwa akipewa kazi ya kucheza pande zote mbili, na bahati nzuri ni mtu ambaye anatumia miguu yote miwili. Kwa hiyo hata akicheza fullback ya kulia au fullback ya kushoto, uhakika wa kufikisha mpira huwa upo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli wanatakiwa kupongezwa.
Kadi ya njano Kelvin Yondani ameonyeshwa kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Kevin Patrick Yondan, naam, alikwenda kufanya vitendo kidogo.
Kwa sababu sheria inatakiwa iko wazi kwamba ukishapigwa filimbi unatakiwa uondoke eneo la mpira, na nafasi ya kwanza anapewa yule ambaye umemfanyia adhabu, umemfanyia madhambi. Kwa hiyo anatakiwa aondoke. Sasa kitendo cha kuuzuia mpira na kung'ang'ania ule mpira ni kitendo ambacho si cha kiungwana. Kwa hiyo mwamuzi ametumia nafasi hiyo kumpa caution, kumuonya kwa kadi ya manjano.
Haya, mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Thomas Ulimwengu, Thomas alikuwa akijaribu kumpita Gerard Phiri, alimvuta fulana ile na ameonyeshwa. Haya, bila shaka anastahili kupata kadi.
Thomas Ulimwengu ni mchezaji ambaye tunaweza tukamtumia na akatuzalishia, kama sio kufunga yeye mwenyewe, akatuzalishia mabao mengi kutokana kwanza na uwezo wake wa nguvu.
Naam. Ya. Gonga mpira ule lakini unakuwa mwepesi sana kwa mlinda mlango Simplex Ntala.
Simplex Ntala goalkeeper huyu sasa hivi anacheza ligi ya Msumbiji kule Ferroviario de Nampula. Nampula nafikiri unapafahamu Msumbiji hapo.
Naam.
Yeye anacheza timu ya Ferroviario de Nampula. Na ni goalkeeper ambaye kidogo kwa wachezaji hawa anaonekana yeye kuwa na umri mkubwa kwa sababu ana umri wa miaka 27. Wakati wachezaji wengi hawa aliowaita mwalimu ni vijana wenye miaka 22, 23, 21. Yeye ndio senior zaidi na mwenye umri mkubwa zaidi kuliko wachezaji wote kwa kikosi cha The Flames.
Naam, tayari ukishotea. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu. Anaambiwa Ali Mtinge. Ali Mtinge anaonywa.
Anaonywa kwa sababu amekwenda kuruka wakati filimbi ishapigwa, lakini kaunyosha mguu. Kama mchezaji angeingia ingekuwa ni wanaita dangerous play, yani ilikuwa ni mchezo wa hatari, ingawa filimbi ilikuwa ishapigwa kwamba ni offside.
Wishi Baro amekwenda kumkumbusha moja kati ya majukumu anayotakiwa kufanya asije akaleta lawama baadaye.
Kwanza lazima kwanza achukue hatua ya kwanza ya kukuelekeza. Kama ulikuwa uelewi basi amekuelekeza kwamba hivyo hatutakiwi kufanya.
Ya.
Ukirudia tena sasa hiyo itakuwa tutalaumiana, atakupa yellow card.
Ya.
Ukirudia tena ukiona yellow card haifai, atakupa red card. Sasa utakwenda ukaa jukwani, kwani huku uwanjani sio mahali pako.
Naam. Thomas Ulimwengu. Thomas Ulimwengu alidhibitiwa pale na Yamkan Fadia. Mpira wa adhabu unapigwa sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Malawi.
Kwanza
Si mbali sana yale maeneo kwa wapigaji wazuri wenye mipango madhubuti, hususan kwenye mipira ile ya adhabu.
anapiga Mrisho Ngassa, nafikiri ni Mrisho Ngassa.
Naam.
Upande wa kulia kwa mtu ambaye anaweza kupiga mguu wa kushoto mara nyingi sana huwa inakuwa ni bora zaidi, kwamba anaukevu ule mpira huo unaingia ndani ya goli. Ngassa anapiga kwa kulia, kwa hiyo
Ametoa jaribu na gongo, anacheza mpira huku.
lakini plani hiyo inaonekana haikuwa sawa sawa,
Si plani ambayo ilikuwa inalenga kufanya kitu fulani cha maana.
ilikuwa inalenga hii inaonyesha mapungufu ya namna ya kutumia hii mipira iliyokufa, na hata takwimu zinaonyesha. Unajua walikuwa wanafanya tafiti wakagundua magoli yanayofungwa kwa mipira iliyokufa katika ligi za Ulaya au mashindano ya Ulaya Ni mengi zaidi kuliko magoli yanayofungwa katika mipira iliyokufa katika mashindano ya Afrika, ikiwepo fainali za mataifa ya Afrika zilizofanyika Equatorial Guinea.
Naam, Isaac anaingia.
Isaac Kaliati.
Naam, Gerard amekwenda kwenye bench. Na shaka Gerard ametumika kwa kiwango cha muda mrefu sana. Kwa hiyo hii ni fursa sasa, anatakiwa apumzike, pengine kutafuta mbinu ama nguvu ya kuweza kuwakabili Tanzania katika mchezo wa marudiano.
Wanasema substitution mara nyingi huwa ni wasani gamble, ni kama bahati nasibu. Unaweza ukaingiza ukatoa mtu ukaingiza mtu, ukajikuta yule aloingia akawa hafanyi kazi kama ulivyotarajia, au akafanya akaharibu zaidi kuliko hata yule ambaye aliyokuwepo. Kwa hiyo mara nyingi substitution huwaga ni changamoto kubwa kwa waamuzi wengi, kwa makocha wengi sana.
Pembezoni kidogo ya ukingo ule wa mita 18, mpira wa adhabu unapigwa, aliwekwa chini na Himid Mao Mkame. Huu ni mpira wake wa kwanza tangu aingie Isaac Kaliati.
Anaonekana ni mbishi, manake moja kati ya sifa za kuwa kiungo bora au striker bora au beki bora ni kuwa na ubishi, lakini sio ubishi wa kubishana, kwa maana ya ubishi wa kutokubali kushindwa kirahisi uwanjani.
Haya, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. John Banda peleka mpira vizuri kule, lakini akatika huku na unatoka nje, na kuwa tayari ni goal kick,
Pale si mahala pazuri sana, na kwa sababu ya mipira ya vichwa yote iliyopelekwa pale, sisi tulikuwa hatufanyi vizuri, ingawa Cannavaro amekuwa jitahidi kucheza, lakini unaona huo mpira umepigwa, huyo kaenda kuruka free header. Huyo kama angekuwa accurate alikuwa anaweza kufunga moja kwa moja, hakwenda na mtu wakati anakwenda kucheza kile kichwa. Kwa hiyo ndio mapungufu katika eneo la ulinzi ambao tuko nayo, ambayo kama wakigundua wa Malawi wanaweza kuyatumia hasa kwa mipira ya kona na faulu za pembeni karibu na goli.
hususan mipira ile ya katikati wakitumia udhaifu wa walinzi wa timu ya taifa ya Tanzania, wanategeana kwenye kufanya maamuzi.
Kwenye kufanya maamuzi, mawasiliano kidogo yanakuwa hii ni kutokuwa na mawasiliano sahihi, kwa sababu mawasiliano yanatakiwa kuwa sahihi. Yaani ukimwambia mwenzako nenda, basi anatakiwa asisite, aende wakati huo huo, kwani sekunde moja huwa ina madhara makubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu.
Haya, kona inapigwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Tanzania wako mbele kwa mabao mawili na Malawi hawajapata kitu. Tanzania wako mbele kwa mabao mawili na Malawi hawajapata kitu. Goalkeeper Simplex Ntala pelekwa mpira vizuri kabisa kule, kuna gongo unarejeshwa, acheza John Banda anaondosha, anarejesha tena mpira nyuma huku Ali Mtinge anaondosha mpira ule. Peter anajaribu kucheza tena mpira sasa, Samatta peleka mpira vizuri kabisa kule, anakuja kule, goal! Poteza tena nafasi ile.
Wamekwenda wachezaji wawili, lakini wote walikuwa nia ya kufunga. Kama wangeweza kuwasiliana, walikuwa wanafunga vizuri tu, ingawa mpira ulikuwa uko far post, ilikuwa post ya mbali, na kapiga cross vizuri tu Samatta, kwa sababu aliona wenzake wawili, kwa maana ya Farid. Unaona Mrisho Ngassa akapiga cross hiyo vizuri kabisa, alikuwepo Ulimwengu pamoja na Faridi, wote wawili hawakuongea. Kama wangekuwa wamewasiliana, mwenzie mmoja angemwachia mpira mwenzie, ilikuwa goli la tatu zuri tu. Unaona anapiga Ulimwengu wakati nyuma kuna Faridi naye alikuwa karuka kwa mpira huo huo. Kama kulikuwa na mawasiliano, Faridi angeweza kumwambia Ulimwengu niachie mpira huo, basi ilikuwa ni goli la tatu.
Naam, Mrisho anakwenda kwenye bench.
Anaingia Salum Telela. Hii inaonyesha bado plani ya mwalimu ni vile vile, isipokuwa sasa huyu anakwenda kuongeza kile kitu ambacho Mrisho Ngassa yeye hana.
Naam,
Ngassa ni mzuri wa kuchezea mpira. Telela anakwenda kuongeza ukabaji kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo mwalimu Boniface Mkwasa ameona kunahitajika kuongeza nguvu katika timu ya taifa katika eneo la ukabaji kwenye midfield.
Kwa hiyo anampumzisha
Na Salum Telela ni moja kati ya viungo wa kabaji.
pamoja na kucheza mpira, lakini anaongeza uwezo wa kukaba
Haya, peleka mpira vizuri.
na mpira wake wa kwanza.
Faridi Musa Maliki, Faridi peleka mpira huko, kuna mchezaji bado anauwahi mpira ule, lakini unachezwa, natoka mpira ule nje ya sina shaka haraka haraka kuja kuangalia tena, bado anakanyaga hapa. Sasa ndo mawasiliano yalikuwa mabovu.
Mawasiliano, na sio mawasiliano mengine, sio lazima uzungumze, mawasiliano ya mwili, yani mwenzio akifanya hivi unajua kitafata hichi. Wachezaji mkicheza mkazoeana, hamuhitaji kuitana majina wala kupiga kelele.
Haya, tali, lakini mlinda mlango Ali Mustafa. Hii ni moja kati ya makosa.
Ni hatari anayofanya Haji Mwinyi kwa sababu amepiga kitu cha kurudisha wakati hakukuwa na mtu pale. Kwa hiyo striker tu mwenyewe naye hakuwa makini sana, lakini angeweza kuvuta subira akaingia ndani, pengine ingekuwa hatari zaidi.
Kataa pale, anacheza mpira Limbekani Mzava kuja kuangalia huku, lakini bado anakataliwa. Refa anasema twende. Samatta, Samatta, Samatta ameua ile offside.
Offside, kama angempa mpira alikuwa ni offside. Faridi
Haji Mwinyi, Haji Mwinyi mpige ule mpira kwa wasiwasi kidogo.
piga, wanasema kapiga kwa mguu ambaye sio wa kwake. Mara nyingi watu wachezaji wanatumia mguu wa kushoto, mara nyingi sana mguu wa kulia huwa unakuwa huwasaidii, kama ambavyo wachezaji wanatumia mguu wa kulia wakati mwingine huwa wanaweza kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo sio mtu wa kwanza kutokuwa na matumizi ya mguu wa kulia kwa wachezaji wanatumia mguu wa kushoto.
Kapombe, Shomari Salum Kapombe. Haya, anajaribu kupita, anaingia kule, kinachezwa mpira unaondoshwa haraka haraka, mpira unachezwa unatolewa nje, unarushwa mpira kuelekea lango la timu ya Tanzania. John Banda anarusha mpira sasa, anacheza Yamkan Fadia, angalia tena, bado anacheza mpira Limbekani Mzava, Yamkan Fadia, Yamkan, John Banda, Banda kataa hapo, anatolewa mpira nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania haraka haraka.
Mchezaji wa
Banda kataa hapo, anachezwa mpira Himid Mao Mkami, peleka tena mpira vizuri sasa, Farid Mussa, Faridi Musa Maliki anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo, na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Malawi.
Faridi ni mchezaji ambaye ana uthubutu, kwa sababu hapo mara nyingi wachezaji huwa wanatendi kukimbia adui, lakini yeye anamfuata adui. Kwa hiyo anamlazimisha adui kufanya makosa ambaye anaishia kupewa kadi ya njano. Sasa kama anaweza hata kumsababishia pengine apewe kadi ya pili ya njano, kwa sababu Faridi ni mchezaji ambaye ana speed na ana uwezo wa kumiliki mpira, kwa maana ya kudribble mpira unakuwa katika himaya yake.
Kadi ya njano ya haraka haraka Himid Mao Mkami, Saidi Hamis Kapombe awekwa chini na mpira unatolewa nje. Mara hii sasa yuko chini ya uangalizi Thomas Ulimwengu, yuko chini ya uangalizi wa Yamkan Fadia.
Yamkan Fadia ni beki wa katikati, lakini naona sasa kaamua kuhama, kuhamia kule pembeni kwa sababu Thomas Ulimwengu yupo kule, kwa hiyo kaamua kuhama naye.
Kona inapigwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Haya, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Malawi.
Na kona nyingi sasa hivi tunazipata upande wa kulia, upande ambao wanacheza Thomas Ulimwengu. Kwa hiyo maana mipira mingi inapita inafika mbele, lakini inapitia upande wa kulia.
Peleka mpira ule unakwenda nje, na ni goal kick. Anaambiwa ni kona nyingine ya aliugusa ule mpira mlinzi yule Mlinzi wa kati wa timu hii ya Malawi yanapigwa kona nyingine kuelekezwa katika lango la timu ya
Limbikani Mzava, huyu beki wa kati, naye pia anachezea timu ya South Africa, Bloemfontein Celtics.
Naam.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya kulipwa ya nchini Afrika ya Kusini.
Haya, kisha anza kona, pelekwa mpira huku vizuri, lakini anacheza mpira sasa Himid Mao Mkami, kuja mpira vizuri, control mpira sasa, anarejesha tena, natoka mpira ule utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi.
Taifa Stars inafanya mashambulizi, lakini bado kunakosekana umakini katika eneo la mwisho la kumalizia. Mipira yote tunacheza hapa kwenye 18 yao, lakini bado umakini katika namna ya kumalizia ndio kidogo.
Haji Mwinyi narushwa mpira unachezwa huku, rejesha tena mpira vizuri, unapelekwa mpira mbele. Haya, shughuli hiyo tayari mlinda mlango alikishafika pale, wanafanya makosa huku nyuma ambapo kadhia yake inaweza ikawa kubwa.
Huyo beki alikuwa na overconfidence. Inatakiwa, unajua beki hautakiwi kuwa na confidence inayopitiliza, kujiamini kuna kupitiliza, ni bora utoe kona.
Himid Mao, Himid Mao. Haya, tayari kila umeshadhibitiwa na Simplex Ntala. Tolewa mpira nje, unarushwa tena kuelekezwa lango la timu ya Tanzania. Haraka haraka cheza mpira Kawanda, peleka tena mpira Kawanda, Kawanda angalia, jaza tena mpira vizuri huku, wanachanganyana hapa, lakini bado anajaribu kwenda John Banda. Banda unarejesha tena mpira vizuri nyuma, jaza mpira juu kabisa huku, Ali Mustafa Mtinge haraka haraka amekwisha nyanyuka.
Wa Malawi sasa hivi wameamua kushambulia. Unaona kuna wachezaji watano kwenye eneo la ndani ya 18 ya Taifa Stars. Hiyo inaonyesha kwamba sasa hivi wanatafuta goli, na kikubwa wanachotafuta nafikiri wanataka wapate goli moja, kwa sababu siku zote away goal, maanake goli la away huwa bado linahesabika kwa sheria zetu, goli la away. Kwa wakienda kwao, kama wakipata goli moja tukawafunga bao 2-1, na kwao wakaenda wakatufunga bao 1-0, ina maana wao wanavuka. Sasa nafikiri nguvu yote hii hapa alioingia nayo kipindi cha pili ni kuhakikisha wanapata angalau goli moja kama hawatapata ushindi au draw.
Naam, na kufanya shughuli kwao iwe nyepesi zaidi. Goalkeeper Simplex Ntala peleka mpira mbele huku, gonga kichwa, anacheza tena mpira vizuri kule Kawanda, kataliwa hapa. Ngwali apeleka tena mpira lakini anakataa hapa, analala.
Haji Ngwali amecheza foul, ni dangerous play kwa sababu alikuwa amekwenda kuslide sehemu ambayo anajua kabisa mpira hata upate. Kwa hiyo anapewa kadi, anatakiwa apewe kadi, lakini retaliation katika football, mimi nikikupiga ngumi, wewe ukinirudishia ngumi, unaona amecheza dangerous play, amecheza foul ambayo mpira alikuwa hana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo anapewa kadi ya njano. Na hata behavior ya retaliation kwa maana ya kumrudishia mtu kwenye mpira, yule anayekurudishia ndio anaadhibiwa zaidi kuliko yule ambaye alifanya makosa. Kwa hiyo lakini refa ameweza kucontrol situation.
Naam, refari mwamuzi wa mchezo huu wa leo Wishi Abaro kutoka Somalia amekuwa kabla ya kuchukua ile sheria kwanza anakuja kukupa maelekezo ya kukuonya kwa maneno. Limbikani Mzava anarushwa mpira lakini anakataa hapa. Cheza mpira Samatta, peleka kule Farid Gonga, anacheza tena mpira Farid Musa Maliki, Farid Geuka Thomas anarejesha moja kwa moja Shomari Kapombe, Galia Ndemla, gonga tena mpira kule goalkeeper Simplex Ntala, peleka mpira mbele.
Mashambulizi tunafanya mazuri, Sababu tunakwenda spidi, spidi inaongezeka. Unajua unapokuwa unafanya mashambulizi, ukitoka nyuma unatakiwa utoke taratibu, na unapofika katikati ya uwanja unatakiwa uongeze spidi. Kwa hiyo kwa mashambulizi haya ya kipindi cha pili sasa hivi tumefanya vizuri, ingawa bado pale mwishoni hatujaweza kutengeneza nafasi ambazo ni clear za kuweza kufunga moja kwa moja.
Toa mpira Nadir Halubu Ali, unarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Tanzania haraka haraka. Cheza mpira sasa, Kawanda jaribu kuweka kwenye himaya kule, cheza mpira Ali Mustafa Bates,
Cheza mpira Ali Mustafa. Kwa kweli kwa sasa hivi inatakiwa tujipange vizuri, kwa sababu mashambulizi ni kweli idadi ya wachezaji wa Malawi imeongezeka kwenye eneo la 18 yard ya kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuepuke ile situation ya 1 against 1. Naona muda mwingi Cannavaro ana adui, Yunani ana adui. Sasa ni lazima Himid Mao asiondoke eneo lile, hakikisha anawalinda kwanza kabla ya kukutana na walinzi wa mwisho.
goalkeeper Ali Mtinge peleka mpira kule, lakini Ali Mustafa anaudhibiti mpira ule, anaambiwa tayari amekwisha chezewa ndivyo sivyo, na sina shaka hii ni fursa pia pekee ya kuweza kupunguza kasi ya mashambulizi.
Fursa ya kupunguza kasi ya mashambulizi, lakini professionals wanaitumia pia kuweza kujiorganize kwa maana ya kujipanga, kwa sababu wachezaji sasa mnapata nafasi ya kuzungumza na hata kocha anapata nafasi ya kuwaelekeza wachezaji wake kwamba wewe umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, kwa sababu goalkeeper anapewa muda mrefu kuliko wachezaji wote wa kuweza kutibiwa. Naona anaingia Simon Msuva.
Anakwenda kwenye bench Faridi Musa Mariki, na nafasi yake anaingia anachukua Simon Msuva.
Simon Msuva. Kwa hiyo mwalimu bado anataka twende kushambulia, kwa sababu njia sahihi na njia iliyo bora ya kujilinda ni kushambulia. Kwa sababu muda wote wakati unashambulia mpinzani wako yeye atakuwa anafanya kazi ya kujilinda, kwa hiyo wewe utakuwa salama. Kwa hiyo nafikiri mwalimu kuingiza watu wenye spidi, anataka tuendelee kufanya mashambulizi.
Naona viongozi kadha wa kadha wa shirikisho la mpira wa miguu, namuona Salim Madadi, hali kadhalika yuko Geoffrey Nyange Kaburu,
Salim Madadi, Geoffrey Nyange Kaburu, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya TFF yupo.
na Simon Msuva ndo anaingia.
Naona Simon Msuva anaingia kwa sababu ya counter attack. Nadhani sasa wanataka watumie counter attack kwa maana mipira mirefu, kwa sababu yeye ana mbio na anaweza pia kupiga cross. Nafikiri ndio sababu pengine mwalimu kaona amuingize na kumuondoa Faridi ambaye of course leo amekuwa na mchango mkubwa sana katika ushindi wa hizo bao mbili mpaka sasa Taifa Stars inaongoza.
Na shughuli hiyo, sina shaka mambo ni barabara kabisa.
Katika mechi za mtoano, unajua unaopata nafasi ya kumaliza mechi imalize mapema. Hautakiwi kusubiri mpaka mechi ya pili ndio umalize mjue nani anakwenda. Unashinda goli 3 au goli 4 nyumbani kwako kwa 0, unakuwa na uhakika kwamba mechi ijayo unakwenda kukamilisha ratiba, kwa sababu sio kazi nyepesi kufungwa goli 4 au goli 5 kama mkifanikiwa kupata ushindi mkubwa katika uwanja wa nyumbani.
Haya, cheza mpira sasa, Nadir Halubu Ali analala, anatoa mpira ule unarushwa kuelekezwa lango la timu ya taifa ya Tanzania haraka haraka, ilivyocheza mpira ya Mhango, lakini chezwa mpira pembeni, Shomari Kapombe.
Kuna nidhamu imepotea kwenye eneo la holding midfield kurudi nyuma, kitu ambacho kinapelekea mipira mingi ambayo washambuliaji wa Malawi wanaipata wanakuwa mmoja kwa mmoja. Yaani mshambuliaji wa Malawi anakuwa na Cannavaro au mshambuliaji huyu anakuwa na Kevin Yondan, kitu ambacho katika football hakitakiwi. Muda wote ni lazima kuwe na Waingereza wanaita numerical advantage, yani kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wako kuliko idadi ya mpinzani katika eneo la defense.
Haya, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania,
Spidi ya mpira imeongezeka.
yamechezeka. Naam.
Spidi ya mpira imeongezeka kwa sababu wa Malawi wameongeza spidi. Sasa automatically na sisi Taifa Stars tumelazimika kuongeza spidi, na nafikiri pengine ndio sababu hasa Mkwasa kumuingiza pengine Simon Msuva ambaye mchango wake kwa timu yake ya Yanga haujakuwa sambamba, haujafikia, I mean, bado hajauonesha mchango huo katika timu ya taifa pale anapokuwa amevaa jezi ya Taifa Stars.
Haya, moja kwa moja goalkeeper Simplex Ntala, Jaribu kurudi mpira anarudi katika eneo lake na anaudhibiti mpira ule. Hapa alifanya makosa kutoka na makosa makubwa sana.
Alifanya makosa kutoka alafu kisha kujiamini kiasi hicho, kwa sababu bora angetoka alafu ule mpira akawa kauclear, kwa maana kaondoa katika eneo lile, lakini akarelax hadi mchezaji wa Taifa Stars akafika.
Light kama naam.
Kwa hiyo kama angeweza kuwahi, pengine madhara makubwa yangekuwa kwake, kwa sababu golini kulikuwa hakuna mtu.
Haya. Kuja anacheza mpira huko Kawanda. Peleka mpira vizuri kabisa kule. Kongo anacheza mpira unatolewa nje. Kona.
Na mashambulizi mengi sasa hivi wanayotumia wa Malawi wanatumia upande wa kulia kwa huyu Gabadinho, huyu mchezaji wa Bloemfontein Celtics ambaye kwanza ana mwili mkubwa, unaona mwili wake ni mwili mkubwa, lakini pia ana mbio kama alivyo Thomas Ulimwengu.
Gonga mpira unakwenda nje. Kama ndo kwanza unaungana nasi tu, Tanzania wako mbele kwa mabao mawili na Malawi hawajapata kitu. Mchezo wa awali wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 ambazo zinataraji kufanyika huko nchini Urusi. Thomas Ulimwengu yanaonekana yozoha filhali. Sasa hizi ni dalili tosha kuwa amechoka.
Inawezekana ikawa ni wanaita fatigue, yani ametumika kwa muda mrefu bila mapumziko na kubadilisha hali ya hewa nayo huwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wachezaji.
Hilo ndio lilikuwa bao lake alilofunga, bao la pili ya Haji Mwinyi.
Bao lake alilofunga cross ya Haji Mwinyi, yeye akaenda kamalizia baada ya goalkeeper kushindwa kuudaka ule mpira. Na hii ndio faida ya kupiga cross ya nguvu.
Kazi.
Unatakiwa upige cross mpira kwa nguvu ili hata kama mshambuliaji wako hata ucheza, basi hata goalkeeper pia ashindwe kucheza kutokana na speed ya mpira huo.
Haya. Naam, ilikuwa ni moja kati anatoka ya Jonas Mkude yule.
Anaingia hapana, anaingia Ibrahim Ajibu.
Ibrahim,
Ibrahim Ajibu.
okay, Ibrahim Ajib. Naam, ameingia Ibrahim Ajib.
Ibrahim Ajibu ni miongoni mwa wachezaji wenye utulivu na maarifa. Kama unakumbuka alifunga hat-trick wakati ya kule Zanzibar kwenye michuano ya mwaka jana. Alifunga hat-trick ambazo kulikuwa kuna moja kati ya magoli bora kabisa kutokana na utulivu aliotumia wakati anafunga goli hilo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana utulivu,
Peleka mpira kule, unakwenda mpira ule nje. Defense ya timu ya Tanzania inakosa uelewano.
anakosa mawasiliano, lakini pia ile defensive setup wanaita tactical discipline kwenye eneo la defense kwa maana ya midfield kushuka chini imepotea, kitu ambacho inaonekana kuwa kutokuwa makini, kitu ambacho kinasababisha defense ya kati kufanya makosa mengi.
Naam. Haya. Jaribu kuangalia, bado wanacheza huku sasa. Pelekwa mpira ule mrefu kabisa unakwenda nje na kwa goal kick.
Mbwana Ali Samatta anataka kufunga kutokea mita 20. Ajibu anaonekana ameongeza kitu, ameongeza nguvu, ameongeza creativity, lakini ameongeza possession ya mpira kwa maana ya umiliki wa mpira. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, lakini anaweza kumiliki mpira na pia anaweza kufunga. Sasa unapokuwa na wachezaji ambao wanakuwa na uwezo ambao unawiana katika maeneo yote, inakuwa ni faida, na urefu wake height inasaidia kwa kucheza mpira juu.
Mpira mrefu kabisa unakuja huku. Kwenda mpira ule nje na kwa goal kick. Makosa ya aina ile ile.
Makosa ya aina ile ile yanajirudia kwenye safu ya ulinzi ya katikati. Kuruhusu mpira pale uchezwe na adui si kitu ambacho kinatakiwa, lakini hata pia kuruhusu mtu apige cross, kwa sababu mkishajiona kwamba nyie mipira ya juu na hamko wazuri sana ukilinganisha na wao, basi cha kufanya ni kuziba nafasi ya wao kupiga mipira ya cross ili kuizuia huko huko.
Haya. Sasa hapa bado anajaribu kucheza mpira, unaambiwa yamefanyika bado. Refa anasema twende. Wisha Baro anaangalia aina pia ya madhambi.
Faulo nyepesi nyepesi zote
Paulo nyepesi nyepesi Wishabaro huwa hashughuliki nazo, au kwa sababu anatoka Somalia.
hashughuliki nazo. Wishabaro. Naam, huyo ni watu wagumu wagumu, ni watu ambao wamezoea zile shuruba shuruba ya Wishabaro. Moja kati ya waamuzi wanaofahamu vizuri kabisa ya soka la Afrika Mashariki kwa ujumla na ukanda mzima huu.
Michuano yote ya Kagame, iwe inafanyika Kenya, iwe inafanyika Uganda, iwe inafanyika Sudan, iwe inafanyika Ethiopia, Wishabaro huwa hakosekani.
Na mmoja kati ya waamuzi wengine akiwemo Dennis Bate.
Dennis Bate,
Hawa wamekuwa wakizunguka sana katika hizi nchi za ukanda huu wa CECAFA.
nchi za ukanda wa Afrika.
Naam. Haya, Himid Mao mwenyewe mpira vizuri kabisa, jaribu kuingia huku akitafuta mwanya. Hajib Ibrahim Ajib. Ajib.
Ajibu ni mchezaji ambaye anafahamu namna ya kucheza mpira, lakini pia ana nguvu, kitu ambacho ni faida sana kuwa na mchezaji wa aina hiyo.
Haya, bado mchezo wa mpira sasa unapelekwa tena huku Mamase Chiasa. Chiasa peleka tena huku, anakuja kuangalia hatari katika lango la timu ya Tanzania. Pelekwa mpira kuna kwenda nje na ni goal kick.
Hatari bado yuko pale pale. Umeona mpira ule kapewa, alikuwa kabakia na Nadir Haroub Ali Cannavaro. Ilikuwa ni 1 against 1. Sasa 1 against 1 hauwezi kuguarantee chochote kinaweza kutokea.
Naam.
Sasa bahati nzuri na yeye naye maamuzi yake yakuwa sahihi, akaamua kuruka nyuma. Lakini kama angeamua kuingia ndani, pengine anaweza taka kulazimisha ukafanya foul. Na foul ndani ya 18 yard adhabu yake ni penalty.
Haya, moja kwa moja Simplex Ntala. Angalia sasa anacheza, unarejeshwa mpira huku Isaac Kaliat, lakini gonga tena unachezwa na ndio mpira utapigwa kuelekezwa lango la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Nadir Haroub amekwenda kucheza mwili badala ya kucheza mpira.
Haraka haraka acheza mpira kwa Stanley Sanudi, kwenda mpira vizuri juu, kuna gongo unachezwa na Shomari Kapombe, jaribu kupita, ingia huku moja kwa moja, narejeshwa tena mpira nyuma, anapelekwa mpira vizuri kabisa, unakuja kule juu, gonga tena, cheza mpira sasa, anaweka katika himaya Simon Msuva, pasi maridadi kabisa, Samatta, Samatta kucheza tena mpira huku,
Samatta amekosa goli moja kati ya magoli ambayo huwa anafunga, kwa sababu magoli yake mengi Samatta huwa anafunga ya aina hiyo, kwamba huwa anatokea pembeni alafu anaitafuta far post, yani anaukevu mpira kwenye nguzo ya pili, nguzo ambayo sasa bahati mbaya akaupiga mpira ambao haukuwa na nguvu tena akaupiga chini. Ni magoli ambayo mara nyingi sana huwa anayafunga. Nakumbuka hata goli alofunga mechi, kuna mechi ya Taifa Stars alifunga goli namna hiyo hiyo, lakini leo
na hata alivyoingia unaona kabisa aliingia akiwa mtulivu.
kwamba utulivu huwa anakuwa nacho, na kitu cha msingi kwa wafungaji wa magoli ni hicho ambacho watu wengi sana huwa hawana, kwamba anapopata mpira kwenye eneo la kufunga basi anatakiwa atulie kuliko anapokuwa anatulia sehemu yoyote ile katika eneo jingine la uwanja.
Haya, cheza mpira sasa, Kevin Patrick Yondani, gonga la cheza mpira unatoka, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Narushwa mpira sasa, peleka mpira vizuri kabisa juu, weka katika himaya, bado anaangalia huku, gonga mpira kule unakwenda nje, na ni goal kick.
Ni mbaya sana, ni mbaya kwa sababu alikuwa yuko peke yake, hakuwa na coverage. Haji Mwinyi alitimiza jukumu lake la kwenda kuziba ndani, akabidi amwache huyu winga aliyekuwa na mkaba. Kwa hiyo alitimiza jukumu, lakini bahati mbaya sana hakukuwa na winga aliyeshuka kwenda kufanya cover.
Haya, mpira umekwisha.
Mpira umekwisha. Wisha Baro, mwamuzi wa mchezo huu wa leo, moja kati ya waamuzi mashuhuri ukanda huu wa Afrika Mashariki, akitoka kule Somalia, akisalimiana na wachezaji wakisalimiana, hii kuashiria kuwa wameridhishwa pia na namna ambavyo alivyotafsiri sheria 17 za mchezo huu wa soka ya Mbwana Samatta. Hii ilikuwa ni kazi nzuri.
Kazi nzuri ya Mbwana Samatta, Amine Thomas Ulimwengu, baadaye Mbwana Samatta anakwenda kumalizia. Ulimwengu ndio aliyofanya kazi kubwa, anapiga pasi ambayo inakuwa kazi nyepesi kwa Mbwana Samatta kwenda kuipasia nyavu, kwa sababu ameipasia nyavu. Na mchango wa wachezaji hawa kwa kweli katika mechi hii hapa umeonekana moja kwa moja. Uwepo wa wachezaji hawa wawili of course pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa, hapana shaka kwa Watanzania wote ambao wameangalia mechi hii hapa, hapana shaka watakuwa wameona faida ya kuona wachezaji wa kulipwa kama hawa.
Na basi kwa niaba tu ya